Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza saga noti. Hili jina sijui limetokana na nini, lakini ni chakula kinachojulikana kwa jina hilo. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele neno subscribe, ili usiwe unapitwa na kila video ambayo nitakuwa na posti. Mahitaji yetu ya leo itakuwa ni unga wa ngano vikombe 2. Kama utahitaji kupika nyingi zaidi unaweza kuongeza maziwa ya kukandia ya uvuguvugu pamoja na hamira kijiko kimoja kikubwa ama viwili vidogo, chumvi kiasi pamoja na sukari vijiko 3 vidogo na iliki. Unaweza kutumia iliki kama utapenda. Nimetumia iliki hii nimeisaga, lakini pia unaweza kutumia arki. Tunaanza na kukanda donge letu la chumvi. Weka unga kiasi ya kikombe kimoja kwenye bakuli ama sinia, chumvi pamoja na iliki nusu kijiko. Changanya vizuri, hakikisha chumvi imechanganyika vizuri na unga. Hamira yetu ni kijiko kimoja kikubwa, nitaigawa mara mbili. Kama ni vijiko vidogo unaweza kupima ukaweka kijiko kimoja kwenye donge letu la kwanza na ubakishe nyingine. Anza kuweka maziwa ya uvuguvugu kidogo kidogo ama kiasi, uchanganye. Hamira yako ikisha kuyayuka, changanya donge lako na ukande kwa muda wa dakika 5 mpaka 7 au mpaka donge lako liwe laini. Unaweza kutumia mkono kukandia unga wako ama mashine vile ambavyo utaona ni urahisi. Kama utaona unga wako ni mgumu, basi unaweza kuongeza maziwa kidogo kidogo mpaka unga wako unalainika. Hakikisha unga wako ukisha kulainika sio mlaini sana wa kunyata, uwe mlaini wa kiasi lakini usinyate sana. Otherwise wakati wa kuchoma zile line za saga noti zinaweza kuwa zisitoke vizuri. Na unga wangu tayari umeshalainika, nimetumia muda wa dakika 7. Unaweza kutumia zaidi ya hapo mpaka unga wako ulainike ama uwe mlaini kama wa maandazi. Weka pembeni na endelea na kukanda donge la sukari. Weka unga kikombe kimoja kilichobaki, kumbuka tulitumia kikombe kimoja. Weka sukari pamoja na iliki. Kama nilivyosema, unaweza kutumia iliki ama unaweza kutumia arki ama vyote. Changanya vizuri na uweke hamira iliyobaki. Kumbuka tulitumia hamira kijiko kimoja kidogo, imebaki kimoja. Changanya na maziwa kama kawaida na ufatize steps kama tulizozifanya kwenye donge letu. Nilipima kila kitu mwanzo, lakini wakati wa kukanda nilikisia. Lakini kama utahisi vipimo vitaenda wrong, basi unaweza kupima wakati wa kugawa pia. Ukisha kuona donge lako la sukari pia limeshalainika vizuri kama mnavyoona, nimetumia muda wa dakika 5 mpaka 7. Na donge letu tayari yaweke kwenye chombo, kama ni sinia ama bakuli, chombo cha nafasi. Unaweza kuumua sehemu mbili tofauti, au kama chombo chako kina nafasi, umua katika chombo hicho hicho kimoja. Funika kwa muda wa saa 1 ama mpaka madonge yako ya umuke mara mbili yake. Baada ya saa 1 madonge yetu kama mnavyoyaona yameshaumuka. Moja limeumuka sana, moja limeumuka kiasi, lakini hayana neno. Kama uliumua kwenye chombo kimoja, basi ukiona yanatatiza kujua lipi la sukari lipi la chumvi, unaweza kuyaonja, kwa sababu wakati wa kufunga tutahitaji kujua la chumvi ni lipi na la sukari ni lipi. Hili nilonalo mkononi ni donge la sukari. Nitaanza kulisukuma mfano wa chapati ama maandazi, lakini donge lako lisiwe nene sana. Ukubwa wake ama unene wa donge lako liwe mfano wa chapati kama mnavyoona.
Sukuma si lazima iwe raundi sana, lakini jitahidi madonge yote mawili yawe. Donge lako likisha kuwa size ambayo ni size ya chapati kama mnavyoona, sio nene sana na wala sio jembamba sana. Liweke pembeni, na sasa hivi tutaenda kusukuma donge la sukari. Tutafatiza njia kama tulizozipita kwenye donge la chumvi. Hakikisha unasukuma na yote yanakuwa sawa. Na kama sehemu yako itahitaji kuweka unga ili usukume vizuri zaidi, unaweza kuweka. Unaweza kupima wakati unasukuma ili yatoke sawa sawa, au unaweza kukisia tu. Baada ya hapo, kisha kuyasukuma yote, chukua donge lako ama raundi yako ya donge la chumvi, weka chini na juu yake uweke raundi ya donge la sukari kama mnavyoona. Kama amepishana kidogo, unaweza tu kuyaweka sawa. Kama baada ya hapo, anza kukunja raundi zako kama hivi mnavyoona. Hakikisha unakaza vizuri, haiko loose ndani, ili kuzuia saga noti zetu zisifunguke kwenye mafuta wakati wa kuchoma. Nitatumia unga wa ngano na maji kama gundi kugandisha mwisho kama hivi mnavyoona. Unaweza kukaa usigandishe na zisifunguke, lakini sometimes zinakuwa zinafunguka. Kwa hiyo unga wa ngano na maji unasaidia kuzuia. Nitatumia uzi kukata raundi zangu kama mnavyoona, lakini kama una kisu ambacho kinapata vizuri unaweza kukata. Na hakikisha kama utatumia kisu kukata, unakata kidogo kidogo ili shape zako ama shape za saga noti zibaki kama zilivyo, zisichanganyike. Uzi wako unapokata hupigi fundo, unauweka na kubadilisha, wa kushoto unapeleka kulia na wa kulia unapeleka kushoto, na baadaye unakata. Weka saga noti zako kwenye tray ama sehemu ya nafasi, uzifunike ziumuke tena kwa muda wa dakika 15 mpaka 30, inategemea na sehemu ambayo utazi. Saga noti zetu zimeshaumuka kama mnavyoziona, zichome kwenye mafuta ya kiasi moto wake, mfano wa mafuta ya maandazi. Zichome kama unavyochoma maandazi kwa muda wa dakika 3 labda kila upande. Dakika inategemea kwa sababu itategemea na moto ambao umeweka ama jiko lako. Lakini zitakapobadilika rangi na kupiga rangi ya brown kama hivi mnavyoziona, basi geuza upande wa pili nako uache kupige rangi nzuri, na ndani zikisha kuiva zitoe, zijichuje mafuta. Unaweza kuziweka kwenye tishu ama kwenye chujio. Na saga noti zetu zimemaliza, endelea na steps nyingine. Sasa hivi tutaenda kutayarisha shira ambayo tutaweka kwenye saga noti. Changanya maji kikombe kimoja pamoja na sukari kikombe kimoja. Yakianza kuchemka, weka iliki kijiko kimoja kidogo. Iliki nimeichuja kwa sababu niliisaga na maganda. Pika shira yako kwa muda wa dakika 3 mpaka 4. Shira yetu hatutotaka iwe nzito ama ya kuganda kama ya visheti. Tutahitaji shira nyepesi, mfano wa shira ya kaimati za shira ndani. Ukisha kuona shira yako imeshakuwa nzito kiasi, iepue, weka pembeni na uweke saga noti zako. Kama saga noti zako ni moto, basi shira unaweza kuweka ya baridi, lakini kama saga noti zako ni baridi, shira weka ya moto ili zipate kuingia vizuri. Changanya vizuri kwenye sufuria la shira, ama unaweza kuchanganyia pembeni kwenye bakuli lako na uziweke pembeni ama tayari kwa kula. Saga noti unaweza kula kama zilivyo za warm. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. I hope mmependa na mtajaribu. Kama umependa hii video, please usisahau kugusa neno subscribe hapo chini ili usiwe unapitwa na video ambazo nitakuwa na posti.
Na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe. Msiwache kulike, comment na kushare hii video na marafiki zenu.